Wewe ndiwe, wewe ndiwe, wewe ndiwe uliyenisitiri. Wewe ndiwe, wewe ndiwe, wewe ndiwe uliyenisitiri vibaya.
Pamoja na wewe Mungu daima. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ngurondigwa urwambwiji fwana ndulile jimo baba bunongo ja bugorofu ubwamasho bungujoba bobumbikile ukufwana ndikinyamana baba ngwenda ngusosongera lino kyajepo lero uru abingi bapilike ukutingana nongwa na jimo po ababikwinogona kabibi bikundonda bo bifisile bope baba pakiro na pamusi bikumbulya pakifi ukuti nsoberi mukujoba tata nsoberi mukubomba lelo kyara usigirire kundura kunyimira baba ukufwana ngulonda fyangu baba ukufwana ngwijulira jone baba bongubijulira babo hey makutwaga kutali baba bikubira bikujoba ukufwana nibile kamo kabo tata bongubijulira babo ukuti basoke matope muno bisyemenye baba lingujobile kumaka ukuti namule kutujiro twinu bikuti kutuka maheru baba bikutukani hekima we hekima syabo sibalekye n'imbibi nyingi ufwane munkirabu baba ufwane munkirabu nkyali kirino abamaraja babikwembe kwaya ababikufwana ifyendu kufwana fisetuka wabakoli ifipanga fyalino baba lingu jobereleyo po bikubira bikuti kutuka maheru baba. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba. Leo nasema wewe ni Ebeneza. Wanaosikia sasa wanajua mambo ndio yanaanza. Kumbe tulikotoka ilikuwa ni kukuru kakara. Bwana, kwa mkono wako nimeshinda na zaidi ya kushinda. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Mwimba tena anasema pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe. Huenda wanadamu wengi hawajui kwa nini jambo nalojua ni jema sirudi nyuma kirahisi. Baadhi yao wamejua ni misisimko, wengine wamesema lugha ya kihuni kwamba natafuta kiki. Nirudie tena na tena kuwapa habari ya kwamba mimi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 nikiwa hospitali kuu ya taifa UTH ya Zambia, nilikuwa nimeondolewa duniani, na uliponirudisha kwa rehema zako ulisema, Bwana, kanene yote Nitakayoweka kinywani mwako. Ukiogopa utakuja kuishi huku ulikokuwa unastahili kwenda. Wandugu, kwa sababu hiyo niko tayari kwa lolote mtakalonena, mtakalotenda, lakini sigeuki nyuma. Nimejua nilikotoka. Wewe ndiwe uliye na siri ya maisha yangu. Wewe ndiwe uliye na mkanda kamili wa maisha yangu. Unajua tulivyopatana. Baadhi wanajua mtu huyu atakuwa amesoma sana, huyu itakuwa anatumiwa hela na kusaidiwa na wazungu. Kumbe wewe ndiye mzungu wangu Bwana. Fahari yako inapita fahari ya vyeo. Fahari yako inapita fahari ya walio na mali. Wasomi wanaichungulia fahari yako juu, hata inawachanganya. Amesomea wapi? Kumbe amesomea katika ufalme wa nguvu zako Bwana. Mimi bila wewe ni waovyo kuliko wanadamu wengine. Najua hilo hawajui Bwana, kwamba wewe ndiye uliyeniponda ponda hivi Bwana. Jeuri yangu, usalama wangu, ushindi wangu unategemea wewe Baba, unategemea wewe Baba. Wewe ngome yangu, jabali langu, ngao yangu, wewe mwamba wangu, kwako nasimama Bwana. Wewe sitara yangu Baba, wewe sitara yangu Baba, ni sitara yangu wewe, wewe ndiye nguvu zangu Baba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Pamoja nawe, pamoja daima. Paulo anasema ndani yako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Daudi anasema kama si Bwana, Isa inaseme sasa. Anakwenda mbali zaidi, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi pale wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Akataja namna nyingi ambazo zote zilikuwa zimeandama usalama wao, lakini mwisho anasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya!